Mwambia pole sana, unajua hizi zote ni changamoto za maisha, hivi na hivi, utaongea naye, ongea naye na yeye atasema ndio hivyo mwanaume, muda ndio hivyo, fresh.
Tutapiga picha za cover eh?
Sasa kamera sasa piga
Ah, mna tunachukua hata simu.
hata simu basi.
Unaona hivyo kwa unyama. Ina hapa hii sehemu ya kurekodi video ndio ipo hivyo. Fikiria sasa kwenye kamera penyewe ipo vipi?
Unaona sasa?
Uoneshe.
Ah, wanangu mimi nikitoa maelekezo mkiwa mnaongea mnaongea kabisa. Nilichokiongea nimeishia wapi?
Chukua rekodi kidogo.
Ah, ndio nimeishia wapi?
Sasa kunileta si mazingira ya kula si nini au kuna vitu ndio unaangalia
1 2 3. Umeshamaliza kula, yani penye ndio ulikuwa unakula, unakula kila kitu. Huyu ata yes. Wewe utakuwa unasema lakini kuna muda mwingine yani najilaumu kubeba mimba, najilaumu kukutana na yule mwanaume. Na mimi nasema kama malaya. Lakini ndio hivyo, kuna watu wengine kama wewe wananisaidia, ndio namtaja nani? Huyu. Huyu atakwambia basi sasa wewe usijali, hapa ni nyumbani, upumzika hapa, utakaa, utakula, utaishi vizuri.
Sasa kama nazungumzika ya muvila ile ya maiti hayo bado.
Utaishi vizuri, utakula. Mimi ngoja kwanza niende hivi, kuna jambo hivi. Alfa kwa hapa atakapokuwa anatoka anaenda kuongea na simu, atakuwa yaani ametoka anaenda wapi?
Ile kwa kumwaga. Hapo ukasema tu ngoja niongee na simu mara moja labda.
Ngoja naongea na simu mara moja.
Kwa sababu sijui kwanza nili.
Kwa hiyo ndio utatoka, tutakuchukua shot sasa, utakuwa yaani umetoka pale, umekuja umesema labda hapa karibu na kona hii, utakuwa unaongea na simu mganga. Sasa pale kwenye mganga, ndugu wetu ndo atakuwa anatokea hivi, anaenda hivi, ndo atasikia lile neno mganga, atarudi nyuma alikotokea. Hapo ataenda mbele mdogo mdogo, atakuwa anakuchungulia wewe, ndo utakuwa unaongea. Sasa hapa kuna huyu mama nimempata na ujauzito. Sasa lile jambo lako lile la kutaka sijui mtoto mchanga au mama mwenye mimba tuipate mimba yake, kila kitu hapa naona kitaisha vizuri. Na maneno yako mwenyewe kama ya kufanyaje. Kwa baada ya kuongea vile na simu, wewe utarudi, lakini hapo huyo atakuwa amesikia.
Mjanja.
Kwa hiyo utakaporudi humo, shoti yako ndio itaishia hivyo. Tutakuja tutamchukua huyo hapa, huyo anakuja anagonga hapo. Hodi. Huyo hapo atakuwa tu amekaa hapa mimi nakunga. Akisema karibu pita, kwa sababu ya hali yake ndio hiyo, na labda yupo hapa, wewe umeshamhakikisha kwamba hapa hakuna shida. Kwa hiyo atakavyokuja huyu, yeye ndio itakuwa sini ya mwisho. Huyu atakavyokuja huyu, atakavyokaribia, ataangalia kuna mtu, nipo huku. Mama Kene ndio hapo hapo, kwa sababu mtu akiingia getini hapo kwa haraka haraka si amuoni mtu, si ndio? Nipo huku, kwa atakavyokuja hapa ndo atamkuta, atamwambia shikamoo. Mara bana kweli atamkuta ana ujauzito. Atamwambia samahani. Sasa anavyotaka kuongea, huyu bwana ndo anatokea wapi?
Ndio hapa hivyo.
Anatokea wapi? Anatokea labda ndani. Tunaishi hapa.
Hata kama mnaishi hapo, lakini inabidi mshuti mmalize vya leo leo jamani. Mbona hata kidogo mnavuta vuta basi.
Kuvuta vuta nyinyi tunajivuta vuta tu tangu saa 4 tunakuja kushinda saa 11. Sasa tunajivuta vuta.
Hamna, hata kama unajivuta vuta, kuna muda ukipata nafasi itumie macho.
Mimi ndo naishi kwenye karia hiyo kwa sababu nimeishi bila kamera ndani ya miezi miwili.
Ule mshikaji hajakupigia simu yako imezima da.
Simu nzima.
Mshikaji.
Hebu fanya mjana.
Mganga sio?
Mganga. Yule mshikaji ongea namba yako wewe.
Haya, Max kweli mwanangu, weka line kwenye simu ya mtu yoyote.
Ah, ba.
Hebu simu yangu mpigie namba yangu, namba yake ilikuwepo kwa.
Ah, nabaki ile ipo na milio.
Mpigie bwana.
Mesha na 09 sio.
Ulitoa simu yangu imezima.
Mwambie mimi simu.
Unajua unavyokumbuka unaweza kushangaa ndio wanakutafuta.
Sahihi kabisa. Mungu sana connection.
Mimi niko na shilingi ngapi? 05.
Ndio nashangaa.
099.
Kwa hapo tumepata 009.
Farida 009.
Hapo tumepatana vizuri. Mimi kwa mauzui yangu, kwa maelekezo yangu, leo tungeshuti tu.
Yaani hapa mwendo kwa vitu wewe ndio pige tuna mwendo bandika.
Asubuhi saa ngapi nimemaliza kupika, nimekaa, nimesubiri, nimesema simu ndio iko chaji, nikapitiwa na usingizi.
Twende bandika bandua.
Mimi nimeishi bila kamera ndani ya miezi 2 niko.
Haya, twendeni basi.
Twende wapi?
Si ndio mshuti babu, vipi kwani?
Toa vile vinini. Mabegi atoeni yakae huku.
Kwa hiyo tunaanza kushutia huko ndani kwanza.
Tushutia hapa hapa ndani. Tukitoka nje tunaenda kushutia simu za nje. Huyu bwana wewe magladi. Kwa mwalovela mwanangu mnyeshe kuku wako.
Niweke
Atakuwa hapa.
nyimbo.
Kwa mwalovela mnyeshe kuku wako, kuna kuku wako hapa anakufa kuku.
Hapo okay.
Kuna kuku hivi.
Au tena machata jumba wanasema.
Mimi mseje mwambie mimi hapa simu yangu nimezima kijana hapa. Kuna kuku hapa yupo hapa kama anataka kufa tu. Mdogo chukua mwalovela mnafu sijui ameumia. Jami. Njoo.
Mtoto mzuri.
Kaka yako.
Naomba lile jagi lile na kikombe.
Sasa Clever mke wake amefariki, au unasemaje hapo? Clever njoo kwa huku.
Ah, hata kama hajazungumzia background.
Hmm?
Hata kama hajazungumzia background ile tupo opportunity ya kuendelezea mambo ndio vizuri.
Sijaelewa bado. Wewe Clever kaa huku.
Yaani nasema hata Clever hata akisema kwamba mimi nipo peke yangu hapa moja mbili tatu kijana tu, lakini yaani asielezee mambo
Niende sana.
Hamna noma.
kama mke wake kwa hali family nini.
Yeye akafariki kweli.
Kaa huku sasa hivyo.
Kibaba.
Huyu mgeni huyu kaa hivi. Mkeka sio ungeuachia.
Niendelee kurekodi mimi?
Gani kijana
Yaani ka story karefu kidogo, lakini sio mbaya hata nimekwambia. Yaani mimi hapa nilikuwa naishi na mume wangu vizuri tu.
ndio.
Tumeishi vizuri mwanzo, yaani toka tumeanza kwenye mahusiano mpaka inafika situation kama ya bado tulikuwa vizuri, lakini nashangaa tu, yaani ile mtu ghafla mtu anibadilikia, hata sielewi, yaani sijui amekumbwa na nini. Yaani hata mtu ukimwambia anaweza kusema sijui, yaani labda ni mtu labda tu, yaani kiufupi sielewi, yaani sielewi amekumbwa na nini, yaani sijui ana tatizo gani.
Step. Bwana wewe ndio nimekukubali sana.
Asante, nashukuru.
Pole sana kwa hili jambo. Kwa hiyo sasa manake hapa wewe uliolewa, yaani ulikuwa unaishi na mume wako ndani, amekupiga au amekufanyia kitendo gani ikafikia hatua ukaondoka na ukakutana na mwingine kama huyo. Yaani mimi nataka ni point ile kwamba amekupiga, amekufukuza nyumbani, au imekuwaje? Mimi sikuelewa vizuri hapo.
Hamna kunipiga wala nini, yaani ni mtu tu ambaye alibadilika ghafla akawa ananiambia niondoke kwake, mara ananiambia kwamba mimi yaani ni vitu ambavyo vinanichanganya, mwisho hata mwenyewe nilikuwa sielewi anamaanisha nini. Maana tumeishi naye vizuri muda wote, yaani tumeishi vizuri, yaani sikutegemea kama kitu kama hicho kitakuja kutokea.
Ah, mimi bwana vijana wa sasa hivi bwana sisi vitu mingi.
Hamna, sijui ni sababu tu, yaani ni kama mtu ambaye tuseme tu amerogwa, sijui.
Tangu mnaishi mtaa ipi?
Ah, tulikuwa na kitambo huko chini.
Huko wapi huko mashambani Mzwindi huko?
Sasa
Turudi hapo.
Inaonekanika hapo.
Mbaya. Eti weusi huko. Ongea muongee kama hivi.
Hello. Hello.
Angalia
Makini.
Alafu ile taa jana.
Ehe, vipi dada?
Makini lazima ipa.
Nadhani nimempenda.
Kwani hatukukuachia jana kumbe? Oa, muongee vile vile afu jitahidini kuongea maneno marefu marefu kama mlivyoongea hivyo.
Yaani story hiyo ndefu.
Ili mradi tunachokicheza leo tukikamilisha kwenye episode, yani tupate hata simu nne. Inaweza zikajaa kwenye episode yenu. Hapo sasa inaonekana fresh tu.
Hapa simu inaonekana
Mimi nimechukua
ndio hivyo naendelea.
after short action.
Kama kidogo watu wenye hali kama nyie hivi inakuwa shida kidogo, koroga koroga chakula. Vipi, umekionaje chakula?
Asante.
Umeridhika?
Nimalizika kipo vizuri. Asante sana, asante. Ubarikiwe.
Maana tunajua tena watu tusiooa sisi. Tuna changamoto kidogo, mpaka nafika naanza kuhofia kulia au taswira
Imesikika huko.
Nimesikika. Nianze upya?
Anza hebu show kidogo macho.
Angalia mkono wangu. Mimi nafanyaga au ni
Hapo fresh.
Hapo sauti ya
Huko kwenye mic. Kwa sababu mikoromo.
au kitu utachoka.
Ah, action.
Vipi dadangu, chakula umekula hapo, umeridhika nacho kweli?
Asante, nimeridhika, nimetosheka, ubarikiwe.
Unajua watu ambao wenye hali kama hiyo waga mnachagua chagua sana chakula. Inafikia hadi mimi naipika nikasema
Hamna, ni kipo vizuri. Yaani nashukuru sana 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 sana, maana toka asubuhi sijala. Tulikuwa tunaishi vizuri, maisha yalikuwa mazuri, tulikuwa tuna furaha, tulikuwa tuna enjoy, yaani kifupi tulikuwa tuna amani kwenye ndoa yetu, lakini sijui shetani katokea wapi.
Yaani mimi hapa dadangu, pointi yangu hapa nataka nijue kwamba kwa sababu kwenye hali kama hiyo nikukuta kwenye mazingira kama yale, yaani nilikuwa nataka nijue kwamba je, huyu mume wako amekufukuza nyumbani, amekupiga ukaamua uondoke, yaani pointi yangu kubwa kwamba nijue hapo hicho kitu, yaani nikifahamu zaidi.
Hapana. Unajua kwenye familia lazima kuna matatizo nyumbani, lakini kwa yeye sijui, yaani sijui niseme ni tatizo la kifamilia au ni tatizo la akili au katupiwa mdudu kichwani, mi sijui, kwa sababu mi tuko usiku tumelala vizuri, tumecheka sana, tumeenjoy, lakini jinsi ilivyofika asubuhi nilishangaa tu mwenzangu alitoka kidogo, aliniambia anaenda dukani, anarudi, lakini baada ya kutoka dukani alikuwa tayari yani ameshabadilika. Sijui labda alivyoenda huko dukani kuna maneno kaambiwa, sijajua, lakini alivyorudi mjua alibadilika, mjua alibadilika. Nishangaa tu mtu anaanza kunitukana, ananiambia maneno ambayo hata siyaelewi, yani sijui nani alimwambia. Ndio hivyo, mwisho wa siku yaani kwa jinsi nilikuwa sina hata yaani hata uhuru wa kuongea kujitetea nikawa nimeshindwa. Umeona?
Kwani hivi unatumia hizi bangi labda?
Ah, na sio mtumiaji wa hivyo vitu, hapana.
Maana sisi vijana bwana, tukishaingia kwenye mifumo hiyo, sasa huwa hizo akili huwa zinaruka kabisa.
Hamna, ni mtu mstaarabu sana, yaani ndio maana hata ilipotokea hiyo issue mpaka ananifukuza nyumbani, ananitolea vitu, nilibaki tunashangaa, yaani nilikosa mpaka nguvu, kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kumwona akiwa na tabia kama hiyo. Yaani katika maisha yetu sikuwahi kufikiria kama hiyo issue au hicho kitu kinaweza kikatokea.
Au hali hii ndio imefikia tu imeingia. Maana wenyewe wanawake wenye mimba kuna muda wewe umebeba mimba lakini yeye kabeba uhusika wa mimba kwake. Yaani hali anayejisikia kwamba Yaani kwa muda hakutaki kuona, anaona kama unanuka yani. Yaani ile hali kama mtoto kama yupo kule lakini wewe tumbo limevimba. Inawezekana labda ukawa na mazingira hayo.
Hamna. Hamna, sijui sikatupiwa shetani, mimi sijui. Ila mimi nikushukuru kwa kunifanya siku ya leo nimeenjoy, nimefurahi. Yaani nashukuru kwa kunifanya na mimi nimeonekana. Yaani nimejiona kwamba bado nastahili kuwa, yaani nijione mtu ambaye bado nipo.
Labda hilo ndio shaka dada. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka niseme wewe unakaa yani wilaya gani au umetokea wapi, yani kijiji gani, kitongoji gani? Yani wewe sijaelewa, maana nimefika basi mitaa hii mgeni.
Ni kweli mi huku ni mgeni na nilikuwa najitahidi kuombaomba vikazi huko ili nipate vikazi nifanye nipate na sehemu ya kujihifadhi, kwa sababu usiku sina pa kulala wala sina sehemu ya kula. Kwa ndio imetokea tu hivyo, nimejikuta mpaka nafika huku, ila kutoka huko mpaka huko maana mimi
Sema naona. So, wewe hapo umekuja ukipata
Unaweza kaongea tu nini?
Kevin, angalia.
Sijui.
mwenzangu wenyewe nimeongea kama ninavyoongea hapa. Sasa sijui ni nani nimekwambia sijui.
Haya, sina rekodi pale. Haya, tuondoke. Stand by, stand by. Makendi, unavyoongea kidogo unachukua maji unakunywa nini, tunaleta maisha uhalisia.